Bwana Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Watu wengi hawajatambua kuwa uponyaji na afya ni haki yao. Matokeo yake wanaishi katika maradhi na magonjwa. Katika DVD hii yenye sehemu 4, Mwalimu Huruma Gadi anafunua siri ya kuishi katika afya na uzima. Unapotambua kuwa uponyaji na afya ni haki yako, huwezi kuendelea kuwa mtumwa tena wa maradhi na magonjwa. Ili kuagiza nakala yako ya somo la uponyaji na afya ni haki yako, tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Anasema imani ni kuwa na uhakika wa nini? Wa mambo yatarajiwayo, si ndio? Alafu Makabayo akaiweka vizuri. Makabayo anasema ni kusadiki kabisa mambo yasiyoonekana. Nani ana Makabayo?
Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona.
Kusadiki.
Kabisa mambo tusiyoyaona.
Okay. Imani ni kusadiki kabisa. Kusadiki kiasi gani? Sio kidogo. Kusadiki kabisa nini? Mambo tusiyo yaona. Hiyo ndio imani ya kweli. Actually mimi wanapenda kusema hivi, imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Si ndio? Ama sio hivyo? Okay. Mstari ule wa 3 wa Waebrania 11:3 Anasema kwa imani tunafahamu.
Kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa taratibu, kwa imani tunafahamu kwamba
Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
ulimwengu uliumbwa, yani zinasagika sijawahi kuona. Uliumbwa kwa nini?
Kwa neno la Mungu.
Kwa neno la nani?
La Mungu.
La Mungu.
Vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Vitu vinavyoonekana
Vitu navyoonekana
kutoka vitu visivyoonekana.
vikatokana, Kiswahili kingine anaandika kigumu, vikatokana na vitu
Vitu visivyoonekana.
visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu tuone kama tunaweza tukaanza somo letu sasa. Si ndio? Kumbuka lengo letu ni nini? Ni kutoka kwenye mchongo kwenda kwenye nini? Ni kuchapa kazi. Hapa kazi tu. Mchongo huko. Huu si wakati wa siasa. Ni wakati wa kuchapa kazi. Okay. Kwa anasema imani ni kusadiki kabisa nini? Mambo tusiyoyaona, ama ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Tuko sawa sawa? Kwa mfano, tunafahamu Mungu ni roho, si ndio? Huwezi ukamwona kwa macho, lakini tunaamini kabisa kwamba nini? Yupo. Sawa? Tunaamini pia kwamba anao malaika wapo, pamoja na kwamba hatuwaoni, tunasadiki kabisa kuwa wako. Sasa hichi tulichokiandika hapa, tunapozungumzia ufalme wa Mungu tunazungumzia serikali ya nani? Ya Mungu. Na hii serikali ina muundo, na hii serikali inatawala, inadhibiti vitu vyote. Hichi kitu ni halisi. Ndio maana Bwana Yesu akasema, msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini.
Si ndio? Anasema kwa maana mambo hayo yote wapagani, watu wa mataifa hufanya nini? Huyahangaikia, huyasumbukia. Na Baba yenu wa mbinguni anafanya nini? Anajua kuwa mnafanya nini? Mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa mbinguni na nini? Na haki yake, nanyi mtafanya nini? Mtazidishiwa hayo mengine yote. Sasa kumbuka anaposema haki ya Mungu inapatikana kwa nini? Kwa imani. Na mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo anasema kwa mengine, tafuta ufalme wa Mungu, ukishaupata kisha anza kuishi kwa imani kwamba nini? Tegemea huo ufalme usionekana. Imani ni kuwa nini? Kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Anza kusadiki kwamba ufalme wa Mungu unao. Na by the way, ufalme wa Mungu uko wapi? Kwa jirani? Ndani yako. Kwa hiyo kama ufalme wa Mungu uko ndani yako, maana yake Yesu anasema kwa kuwa ufalme unao sasa, vitu vingine vyote vinakuja kama ziada. Lakini amekwambia ufalme wa Mungu na haki yake. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo unahitaji imani ambayo imani ni nini? Ni uhakika, kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Unahitaji kutumia imani kuwa na uhakika kwamba chochote ninachokihitaji hakiko kwa jirani. Kiko wapi? Mtaji uko wapi? Uponyaji uko wapi? Shamba liko wapi? Gari liko wapi? Bustani iko wapi? Mpo? Kama mpo vile. Mpo? Okay. Kumbuka anakuambia kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyo. Hajasema vitu visivyokuwepo. Anasema vitu visivyoonekana. Kwa hiyo maana yake nini? Ufalme wa Mungu, kumbuka, una watendaji. Mtendaji mkuu ni Roho Mtakatifu, si ndio? Mathayo 12:28 anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo anayebeba ufalme wa Mungu ni nani? Roho Mtakatifu, ndo ambaye yuko wapi? Ndani mwako, na yuko wapi? Juu yako. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani mwako, na uko wapi? Juu yako. Lakini huu ufalme unao malaika, raia, malaika, wanajeshi. Kwa maneno mengine ndani mwako umebeba serikali. Mwaka mnanigomea? Lakini hawa malaika uliowabeba ndani mwako, ama huu ufalme uliobeba ndani mwako, anasema hivi, ni ufalme ambao unatenda kazi kwa kutumia neno, si ndio? Ama sio hivyo? Ndio maana Yesu akasema, labda tukasome pale kidogo alafu tutapiga hatua. Oi. Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Tuanze na Mathayo 13, stori la mpanzi, mstari wa 18 na 19. Anasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. 19. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, visijeta Kiswahili gani hicho, uje yule mwovu akalinyakua lilipopanda wapi? Moyoni mwake, si ndio? Kwa anasema neno la ufalme. Neno la nini? Neno Neno la nini? La ufalme, si ndio? Neno la ufalme. Sasa turuke twende kwenye Marko mlango wa 4, twende mstari wa 26. Anasema hivi, akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Sawa? Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno.
Yamefika. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu ni neno, na hili neno linafanya kazi kama vile ambavyo mtu amechukua mbegu akaenda akapanda kwenye ardhi. Tuko sawa? Kwa hiyo napochukua neno la Mungu nikalipanda kwenye nini? Kwenye moyo, baadaye linafanya nini? Kinywa cha mtu yatamka nini? Ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo nikiingiza neno la kutosha, baadaye kitakachotoka haitatoka hali ngumu. Itatoka nini? Mungu wangu amenijaza kila kitu ninachokihitaji sasa na nini? Haitatoka ndani mwangu kwamba maumivu yamekataa kuniachilia. Kitakachotoka nini? Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilifanya nini? Inakuja kuja? Ama haikuji? Sasa kwa anasema neno la Mungu, neno la ufalme, mbegu, moyo, udongo, ardhi. Ndio maana anatakiwa, anasema neno la Kristo likae kwa wingi wapi? Ndani yenu, ndani ya moyo wako. Likikaa kwa wingi, kitakachofuatia ni kwamba nikifungua mdomo nikiongea, nitaongea nini? Neno. Lakini usisahau kitu kimoja, kwamba hawa malaika ambao ni watumishi wanafanyia kazi nini? Neno la Mungu. Sasa mara ya mwisho nilijaribu kuweka Biblia kwenye sikio yangu nisikie nasema nini, sikusikia Mungu akiongea. Labda wewe ujaribu wewe, unaweza ukapata ufunuo. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuongea, maana yake ni kwamba mimi na wewe tunatakiwa tuchukue neno la Mungu, tulitie katika moyo, tukishaliweka katika moyo tuliachilie kupitia mdomo wetu. Tukilisema, hawa malaika wakina Gabrieli watasikia, wakina Mikaeli watasikia. Wakisikia wanaingia kazini. Na kuna wengine nikiangalia sura zenu, Bwana Yesu asifiwe, yaani mna zaidi ya mwezi hamjawahi kufanya ukiri hata. Yaani nikiangalia haraka haraka tu namna hii yani. Yaani nikiangalia faster faster yani kuna zaidi ya mwezi yani hamjawahi kukiri yani. Mnakiri tu siku mkiwa na matatizo na changamoto mnahitaji upenyo, lakini siku nyingine Nakumbuka mtumishi mmoja nikawa nasoma, anaitwa Kenneth Hagin, akaitwa akaombee mgonjwa. Yule mgonjwa yuko kwenye mgonjwa sana yani. Kama yuko kwenye semikoma, si inaitwa nini? Amekata kauli nusu. Itakuwa ni sawa nikisema hivi. Kwa hiyo wakati mtumishi anaomba, Mungu akamwambia unapoteza muda. Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia huyu mtu, sasa Kiswahili chake ngoja nitafute Kiswahili. Anasema he has set certain laws in motion, now it is too late to reverse them. Kwamba kuna kanuni ambazo tayari ameziachilia kiasi kwamba kuzigeuza ni ngumu. Kwamba zimeenda mbali mno kiasi kwamba sasa unazigeuza, yani uzirudishe ni ngumu mno. Basi ikabidi afanye maombi ya faraja. Alipotoka akauliza wale wa ndugu, akasema vipi? Akasema huyu kijana ana zaidi ya miaka miwili mitatu sasa, amesema tu mimi nitakufa, huo ugonjwa anautaja sasa, mimi nitakufa tu kwa ugonjwa kabla hajaupata. Na anasema ukija tu nitakufa. Fikiria amesema zaidi ya miaka miwili. Unageuzaje ndani ya siku moja? Kumbuka uzima na mauti katika uwezo wa ulimi wa nani? Wa shetani, si ndio? Wa jirani, wa mjomba. Na mwingine naye nikawa msema Pastor Christian anazungumza, mdada akapata ajali, kavunjika vunjika uti wa mgongo, kila mahali imepigika pigika kwenye kichwa kime whatever. Kwa hiyo ameingia kwenye koma. Wamemweka hospitali, madaktari wamekuja kuangalia, madaktari bingwa wanasema huyu mtu ni vegetable. Sasa kwa Kiswahili inaitwa nini? Ukisikia wamesema wewe ni vegetable, maana yake ni kwamba kama cabbage, yani wewe ni mboga mboga, yani utakaa uwe mtu tena. Ukisikia tunasema huyu ni vegetable, yani wewe jua basi ndo kwa area. Wao wanasema huyu mtu ni vegetable, kwamba hata kaa apone, na hata kama akitoka kwenye koma, kwenye nini, kukata kauli akarudi akazinduka, hata kaa aweze kufanya kitu chochote.
Kwa hiyo yule dada kumbuka anasikia, mwili ndo umekataa lakini nafsi yake inasikia. Kwa hiyo dada akiwa kwenye koma akaanza maombi. Akamwambia Mungu, umesikia madaktari wanavyoongea? Naomba unimalizie tu niondoke. Mungu akamjibu akaambia, ningependa kukusaidia lakini siwezi. Akaambia kwa nini huwezi wakati wewe ni Mungu? Akasema umezungumza uzima mno kiasi kwamba hata kukuua haiwezekani. Mungu anaongea, sio shetani. Kwa hiyo anachoweza kufanya ni kukuponya urudi uendelee na maisha yako. Wewe unasemaje? Sasa sijui mwenzangu unafyatua nini? Angekuja akaingia Yesu hapa akaanza kuweka mkono juu ya kila mtu akasema yote uliyosema mwezi huu na yawe kwako kama ulivyosema, na yawe kama ulivyosema. Tungeona sinema hapa. Dakika moja ingekuwa oya aya. Ilikuwa inakaribia kutokea alafu ukafuta ni kitu oh. Sasa unisikilize. Unisikilize. Hatujazungumza habari ya maombi bado, tuko kwenye mamlaka, maombi na imani. Kwa hiyo nimeenda mamlaka, imani. Sasa unisikilize. Anasema kwa imani tunafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, si ndio? Na hili neno ulimwengu kwa Kiswahili inakuwa ngumu, kwa Kiingereza anasema worlds. Nini? Kwa hiyo manake mimi nasemaga ulimwengu. Sasa nitasemaje? Manake ulimwengu haina wingi kwenye Kiswahili. Lakini kama vile unavyosema ulimwengu wa soka, ulimwengu wa muziki, ulimwengu wa sinema, tuko sawa? Kwa maneno mengine anasema kama mimi na wewe hatujapenda ulimwengu tunaoishi, hatujapenda mazingira tunayoishi, maana yake ni kwamba tunaweza tukabadilisha. Okay, hamjanisikia? Nasema hivi, kama haujafurahia, haujapenda maisha, standard quality maisha, mazingira unayoishi, unaweza ukabadilisha. Okay, naona sijasema vizuri. Nasema hivi, wewe kama mazingira unayokaa, kiwango cha maisha ulichonacho hujapenda, anasema kwamba unaweza ukabadilisha. Kwa nini? Anasema kwa sababu anasema kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa maana mengine vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo ninachofanya nini? Nachukua nini? Nachukua neno la Mungu. Ngoja tupige hatua kidogo. Tupige hatua kidogo. Kumbuka hey. Mbona ubao hautatosha? Okay. Tunasema pia imani ni nini? Ni matumaini yenye nini? Uhakika. Si ndio? Sawa jamani. Imani matumaini yenye nini? Alafu tumaini ni nini? Imetengenezwa na nini? Picha kutoka katika nini? Katika neno la Mungu, si ndio? Ikiambatana na nini? Matarajio yenye nini? Yenye shauku. Sawa. Kwa hiyo kwa maneno mengine nina uwezo wa kwenda kwa daktari. Sawa? Nikienda kwa daktari, daktari anasema kwamba kufuatana na ugonjwa ulionao huyu mtu, kwamba ndugu hutaweza huna zaidi ya miezi mitatu ya kuishi. Simeshasikia watu waliopewa ripoti ya namna hiyo, hamjasikia? Unarudishwa nyumbani uende ukafe. Kwa hiyo unaambia kaweke mambo yako sawa. Huu ugonjwa hauna tiba, na in fact umekuja hospitali umechelewa, hatuna hata namna ya kukurefushia maisha. Sasa hiyo ni ripoti ya hospitali. Tuko sawa? Na kwa maana hiyo ripoti ya hospitali inasema kwamba wewe umekaa kwenye lindi la mauti. Na ripoti ya hospitali inasema kwamba una miezi mitatu ya kuweka nyumba yako sawa sawa. Kwa hiyo anachokuambia nini? Wanakuambia anza kuandika wosia. Si ndio? Anza kupigia simu uwaage. Na wale uliogombana nao waombe msamaha. Si ndio? Alafu kama wewe ni mwanaume uelezee na wale watoto uliowazaa nje ambao mke wako hajui. Na kama wewe ni mama umuelezee mume wako kwamba huyo mtoto sio wa kwako. Natoa tu mfano ni iliyoko duniani. Si ndio wanavyofanyaga wanavyoaga? Point yangu ni hii kwamba hospitali wamekupa ripoti imekutengenezea ulimwengu fulani. Kwa hiyo ina maana unaanza kuenenda sawa sawa na ule ulimwengu. Unaanza kuweka mipango na kufanya maamuzi sawa na ule ulimwengu.
Na huo ni ulimwengu nini? Ulimwengu wa mauti. Lakini hebu sema lakini ukienda kwenye neno la Mungu, anakuambia kutumia neno la Mungu una uwezo wa kuumba ulimwengu wako mwingine. Kumbuka anasema kwa imani tutafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo na imani ni nini? Ni picha inayotoka katika neno la Mungu na matarajio yenye shauku. Kwa hiyo nikienda kwenye neno anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulifanya nini? Ulipona, si ndio? Na sheria ya Roho wa uzima ulio katika nani? Kristo Yesu imeniweka huru bila sheria ya dhambi na nini? Na mauti. Kufuatana na neno la Mungu, kufuatana na ulimwengu usioonekana, mimi ni nini? Mzima. Kwa hiyo ninaruhusiwa sasa kuanza kuumba ulimwengu wangu uliojaa uzima kwa kuangalia nini? Visivyoonekana. Alafu naanza kuzungumza kutokea kwenye visivyoonekana ili vitokee katika vinavyo. Muulize mwenzio, unaongelea kutokea wapi? Kwenye vinavyoonekana ama visivyoonekana? Mnaanza kupata picha ama haikuji? Wewe unazungumza kutokea wapi? Maana yake anasema si, naposoma neno la Mungu nikaanza kutafakari, linanitengenezea picha. Kwa hiyo anasema okay, anasema miezi mitatu ya kuishi. Neno la Mungu linasema Yesu alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu, kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Sheria ya Roho ya uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo mimi naishi katika uzima. Kwa hiyo habari ya kufa haipo. Kwa hiyo nikiwa nimelala wakati ule sijiwezi pale kitandani, naanza kupiga picha, naanza kuona nimerudi ofisini. Sio tu kwamba nimerudi ofisini, wamenipandisha na cheo. Ha? Alafu naanza kuweka na mipango, naanza kujua nimeenda kanisani, nafanya shughuli hii, nafanya shughuli ile, nashuhudia, naombea wagonjwa. Kumbe niko kitandani hapo. Si naanza kufanya mipango, picha nazotengeneza ni sawa na mtu aliye mzima. Kwa sababu gani? Neno la Mungu limeniruhusu kuumba ulimwengu wangu. Kwa hiyo ninachofanya nini? Naumba ulimwengu wangu. Badala ya kulala ukaona jeneza na picha yako juu. Maana kuna wengine mabingwa ameweka na jeneza, anaweka na picha, ile picha haitafaa. Na ni hebu niletee album. Album inaletwa. Anasema mbona zile passport sasa sizioni ziko wapi? Lete zote zile nilizopeleka na nini immigration, nilizopeleka kwenye lete, anataka anachagua. Anaweka maua mekundu, ya njano, meupe na mekundu. Nini? Yuko kwenye ulimwengu wa mauti huyo. Na kiasi kwamba wengine analala usiku anaota kabisa mazishi yake. Akiamka anakuambia, "See, hey, Mungu amenionyesha bwana. Nini? Watu ni wengi watakaohudhuria mazishi yangu." Hey. Nabii wa kijiweni wewe. Okay, tunaendelea. Inaanza kuja. Kwa hiyo kwa maneno mengine neno la Mungu linaniruhusu kuumba ulimwengu wangu. Inawezekana kila kitu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki. Si sasa hivi inawezekana sina hata shilingi. Maskini wa kutupwa kabisa. Lakini unajua kitu kimoja? Mungu amenipa akili ya kuweza kufikiri. Amenipa akili ya kuweza kutengeneza picha. Kwa hiyo natengenezaje picha? Naenda kwenye neno lake naangalia. Unajua anasema nini? Anasema kwamba Kristo alinikomboa kutoka katika laana ya Torati ili nini? Ili baraka ya Abrahamu inifikirie nani? Mimi nipate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya nini? Ya imani. Roho Mtakatifu naye riko sakaraba. Okay, naye najua yuko ndani. Okay, good. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu naye, maana yake mimi nimebarikiwa, sijalaaniwa. Kwa hiyo habari ya mimi kushindwa haipo. Hatua ya kwanza hiyo. Lakini baraka ya Bwana hufanya nini? Utajirisha. Kwa hiyo mimi ni nani? Tajiri. Nimebarikiwa kwa baraka ngapi? Zote. Za nini? Za rohoni. Kwa hiyo nina uwezo wa kukaa usiku kabla sijalala nikatengeneza picha ya maisha yangu vyovyote ninavyotaka. Sio za kijinga. Sizungumzii picha umekaa unajiona sasa uko kwenye ikulu ya Marekani kwamba umekuwa mbadala wa Trump. Lakini ninachomaanisha ni kwamba nina uwezo wa kukaa nikaangalia kama nilikuwa nataka shamba, nikaanza kuangalia shamba la namna gani nataka. Kama nilikuwa nataka nyumba, nikaanza kujenga. Na ndio uzuri wa imagination. Kwa sababu gani? Neno la Ruhusu nasema kwamba mimi nimebarikiwa, mimi ni tajiri. Tajiri ukoje? Haki ya Mungu vile nakuapia, kama Mungu aishivyo, tajiri akae kwenye nyumba ya matope. Naam? Wala hapaki gari CCM. Nimeongea haraka sana. Ana nyumbani kwake.
Kwa kama mimi ni tajiri, maana yake kosa la watu wanalofanya. Kumbuka imani ni matumaini yenye nini? Yenye uhakika. Na tumaini ni picha inayotengenezwa kutoka katika neno la Mungu ikiambatana nini? Na matarajio yenye shauku. Kwa hiyo nina uwezo wa kukaa kitandani kwangu, nina uwezo wa kukaa chumbani kwangu, nina uwezo wa kukaa mahali kimya. Wengine wakifungua macho hawawezi kutengeneza picha kichwani. Kwa hiyo fumba. Si ndio? Kwa hiyo nina uwezo wa kuanza kujenga nyumba yangu. Ya, naweza nikajenga kwa matofali ya kuchoma yote. Vyumba vinne. Baraza, sebule. Maana anasema matofali ya kuchoma yananiboa. Nikatupa nje, nikatengeneza matofali ya cement. Si ndio? Nikabomoa nyumba yote nikaanza upya. Come on. Alafu nikaweka sehemu ya kuingilia upande wa mashariki. Alafu baadaye nikasema hainibariki sana. Nikiweka hivi jua linazamia magharibi, chumba changu kitakuwa magharibi, usiku kutakuwa kuna joto sana. Ngoja niigeuze. Naigeuza nyumba yangu kwenye akili yote hiyo. Nageuza, nasema wataingilia upande huku, alafu vyumba vya kulala vitakuwa upande huku. Naangalia chini nasema siku hizi mafuriko maji huwa yanatokaga chini pia nimesikia. Kwa hiyo si ndio maji huwa yanatokeza chini siku hizi. Si, ndio nilivyosikia. Kwa hiyo ngoja niweke gorofa moja. Yote niko wapi? Aidha kitandani ama nimekaa mahali. Nafanya nini hapo? Naumba. Hebu mwambie mwenzio anaumba hivyo. Sasa nikuulize swali. Kutengeneza hizo picha shilingi ngapi? Kama jana anavyosema kwani shilingi ngapi? Lakini matokeo yako umekaa unawaza jinsi ambavyo hali ngumu asubuhi mpaka jioni, matokeo yako unatengeneza nini? Hali ngumu.